Taifa la wote. Asante. Sasa mimi naomba kwa sababu ya muda nifanye mambo mawili. Kwanza, nimepokea kadi nyingine ya mwanachama mwingine wa Chadema ambaye naye alipenda arejeshe hapa. Ndugu Kombe Hassani Jalanga. Nikikosea bana mtani. Asante sana dada. Sasa naomba nimekurejeshea hiyo hiyo. Asante bana. Sasa naomba wakati tunaendelea, tuna wanachama wengi ambao wamekuja kujiunga hapa. Hatukuwa tumewasajili jana. Jana tulisajili viongozi tu ambao walisema hawatakuja leo pamoja na wanachama kadhaa. Kwa wale wanachama wengine naomba wasajiliwe. Wasajiliwe na kadi zile walizochukua kwa ajili ya kupiga nazo picha waweze kuzirejesha na wasajiliwe rasmi wapate kadi zao wakati tunaendelea. Lakini niombe kabla sijaanza hotuba yangu mambo mawili. Moja, niombe aliyokuwa mwenyekiti mwenzangu wa mkoa wa Lindi wakati na mimi ni mwenyekiti, yeye akiwa mwenyekiti wa Chadema, dada yangu uje hapa mbele angalau tupate tu picha pamoja. Karibu. Kipalapi.
Umasikini wetu sio bahati mbaya, wanatuchezea rafu, wanatufanya
Asante sana. Sasa nashukuru, nilikuwa nataka nimwite kwa heshima, japo ameniambia kwa niaba yao yeye ametaka Rwegoshora ndio aje azungumze hapa kwa dakika 3. Kwa hiyo nikuombe Rwegoshora upate dakika 3 za kuzungumza. Baada ya hapo mimi nitaendelea na hotuba yangu kwa niaba ya wale wote ambao wametoka Chadema na wametuunga mkono leo. Karibu sana.
Mwenyekiti, samahani, nilitakiwa kunifundisha. ACT Wazalendo. Nataka kofia tena, nikunje tu basi. Basi nikunje tu kidogo. Jamani, kwanza naona mmecheka kidogo. Unapotoka nyumbani unaangalia kwenye kioo, leo unavaa nini? Umenielewa? Na mpango wako, kama unataka kuvaa suruali iliyobana ni mpango wako. Kama unataka kuvaa kanzu mpango wako. Sababu mwenyekiti anataka kunivua kofia. Ila mnamsamehe kwa sababu hajui utaratibu wangu. Habari za jioni jamani. Mimi ni mgeni sana katika kusalimiana kwa tasnia hii ya ACT. Naomba mnisamehe. Lakini sio mgeni wa Lindi. Na wala si mgeni wa madhila ya Chama cha Mapinduzi. Ni kweli si kweli? Kwani CCM sisi inatusaidia nini? CCM si inatufaa, inatunyanyasa. Naimba dakika moja. Tuna akili timamu, tuna akili timamu, tuna akili timamu, CCM tukafanye nini? Imba basi. Timamu, tuna akili timamu, CCM tukafanye nini? Tumalizie hapo. Jamani, kwa majina naitwa Musa Abraham Jimkoni Rwegoshora. Ni mkazi kwenye kata ya Matopeni. Nimekuja hapa kusema kwa niaba, tuko watu 37 tuliokuja hapa leo, lakini kwa sababu ya haraka ya mwenyekiti, wakati nafanya naye mawasiliano jana, nikamwambia mimi na timu yangu naomba utupe wiki moja. Akasema yeye ana haraka, lazima atupokee. Tulianza harakati hizi saa 12:30 kama hii tena, saa hizi bado, jana jioni. Hii robo ya mvua mnayoiona hii, 12 jioni jana, tumekuja kuhitimisha dakika hizi, bado kazi ipo. Nasema kwa niaba hao wote niliofuatana nao wameridhia kwa moyo mkunjufu kuja kujiunga na chama cha ACT kwa ajili ya ukombozi wa jimbo la Lindi. Na wala haya hayakuja kwa ghafla. Haya hayakuja kwa ghafla, ni mpango wa Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu ameingilia kati dhuluma hii. Wakati tunazunguka huku na huko tunasimiana wenyewe kwa wenyewe, wana mapambano ndani ya manispaa hii. Kuna wajanja wachache madalali wa siasa wa mikao wanataka kutumaliza. Wakati tunaendelea kudhoofika na madalali wa siasa, huku CCM wametudhoofisha toka tulikotokea. Mwenyezi Mungu akasema hili haliwezekani. Ngoja nirudishe wenye haki wakae huku, wenye dhuluma waendelee kudhulumu wenzi wao. Kwa sababu akili sawa sawa mnayo, mtajua wenye dhuluma wana nani na wenye kupenda haki wako upande gani. Sijui mnanielewa? Kama mnielewa mniulize, nitarudia tena. ACT. Jamani, nimepewa dakika 3. Nyinyi mnaona zimeisha hizi? Takula muda wa mwenyekiti. Asanteni kwa kunisikia.